Kama pointi 3 au 4 hivi kulingana na kinachoendelea huko kati ya Urusi na Ukraine, kumeibua mambo mengi sana duniani.
Ndiyo, ndiyo,
Ilikuwa ni jana ambapo leo tumesikia kuwa rais wa Italy amekataa kuwa waziri mkuu asijiuzuru, lakini tangu juzi na jana waziri mkuu wa Italy alikuwa ametangaza kujiuzuru rasmi.
ndiyo, ndiyo,
Na nakumbuka mwanzo uliniambia au tuliwahi kuongea hapa hapa IBM pamoja na NBM kuwa vita vina kawaida ya kuondoka na watu.
ndiyo, dakika.
Vita, yes, huwa vina kawaida ya kuondoka na watu. Tumeona Shinzo Abe ndio hivyo ameondoka.
Mm. Mm.
Tumeona Gotabaya wa rais wa Sri Lanka, yeye ameng'atuka madarakani na amekimbia nchi kwa sababu ya mambo yanayoendelea.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Lakini tuliona pia mtu anayependa kumwita the Boris Johnson,
Boris Johnson, ndiyo.
yeah, waziri mkuu wa Uingereza naye alijiuzuru.
Mm.
Na kwa sasa ili likoje ili mwana IBM waweze kulijua kwanza liko namna gani. Kwanza tukiangalia, tuanzie kwenye pointi kwanza ya ulinzi wa bajeti ya ulinzi ya Urusi na bajeti ya ulinzi ya NATO ni kama mbingu na nchi.
Ndiyo.
Bajeti ya ulinzi ya NATO iko juu sana kuliko ya Russia, lakini Russia imekuwaje anaweza kupigana na nchi 40 na bado jamaa vita akaviweza? Yaani hapo sasa pakoje hapo?
Mwakilembe, kama nilivyokuwa nimeongea mara ya kwanza mwanzoni kabisa, na wana IBM na hisi watakuwa ni mashahidi kwa wanaotufuatilia kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu, ni kweli.
Ndio.
Na kama nilivyokuwa nimetabiri mwanzoni kabisa, wiki ya tatu kabisa baada ya vita, baada ya Urusi kuanzisha operation ya kuwasaka manyang'au, kuwasaka wale wauni wa kule Ukraine, nilisema kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu.
Mhm. Yes.
Lakini jambo lingine ambalo nilisema siku ile mwanzoni kabisa wiki ya tatu katika operation muhimu, nisema kwamba mara nyingi Umoja wa Kimataifa, Marekani na washirikina wake watakapoiadhibu Urusi basi watakuwa wanaiadhibu dunia.
Mhm. Yes.
Na pia nilisema hayo, na nilisema pia kwamba siku zote Urusi ni lidude likubwa na hisi wote ni mashahidi.
Mhm. Ndio.
Sasa hoja yangu ni kwamba ukiangalia kwa sasa hivi ama ukiangalia bajeti ya Urusi ya ulinzi, maana hapa tunazungumzia bajeti ya Urusi ya ulinzi ni shilingi ngapi?
Mhm.
Wameweka shilingi ngapi kwenye bajeti ya Urusi?
Ndio.
Japo kulingana na utafiti unaonyesha wazi kwamba ndani ya miaka minne hii bajeti ya Urusi imeongezeka mno.
Mm.
Ndio taifa ambalo limeongeza bajeti nyingi, pesa nyingi sana kwenye upande wa ulinzi.
Mm.
Urusi bajeti yao ni ya bilioni 66 dola za Kimarekani, lakini upande wa mataifa mengine yote, kwa upande wa NATO wao bajeti yao ni trilioni 1.1, trilioni 1.1 ni nyingi sana.
Mm.
Upande wa Marekani kama nilivyosema Mwakilembe hapo jana kwamba bajeti ya Marekani kwenye upande zima wa swala zima la ulinzi wao wanakaribia bilioni 800, bilioni 800 au mpaka bilioni 2 bajeti ya ulinzi ya upande wa Marekani.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa ukiangalia NATO kama NATO ni umoja wenye mataifa yasiyopungua 40, lakini wanatetemeshwa na kataifa kenye bajeti ya bilioni 66.
Mm.
Unaona haya ni maajabu Mwakilembe, na sio tu maajabu, ni mambo ambayo kidogo yanachekesha na pia yanafurahisha, japo kwa mbali kidogo unaweza ukachukulia poa, lakini ni kwamba huenda hii bajeti ya NATO ni bajeti ya michongo.
Mm. Mhm. Mm.
Hii inaweza kuwa ni bajeti ya nini? Ya kuchonga tu, kwamba ni ile bajeti kwenye magazeti. Na kama kweli wana pesa hizo, inakuwaje leo sasa wanasumbuliwa na kanchi ambako kana bajeti ya bilioni 66 pekee dola za Kimarekani?
Yeah.
Ni mambo ya hovyo kabisa haya Mwakilembe.
Mhm.
Na pia niseme tu wazi kwamba ukiangalia Marekani wao wenyewe ndio taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na kwa 4% ya bajeti ya Marekani, 4% ya bajeti yao inaenda kwenye mambo masuala zima ya ulinzi.
Ndio.
Na ukiangalia Mwakilembe, niseme tu kwamba kwa upande wa magharibi yupo Mjerumani pale, yupo pale Uingereza, yupo Ufaransa, Italy.
Mm.
Ukijumlisha wale uchumi wao unakaribia kwenye bilioni, kwenye trilioni 12, trilioni 10, uchumi wao tu mataifa ambayo nimetaja hayo, umeona.
Mm.
Lakini angalia uchumi wa Urusi, uchumi wa Urusi ni karibia wana kama trilioni 1 hivi kama sio 2.
Ambao lakini tukiangalia literally way kwamba Urusi wana uchumi wenye trilioni kuelekea 3 mpaka 4, lakini kwenye magazeti na kwenye mitandao wanasema trilioni 1.
Mhm.
Sasa ni mambo ya hovyo na ni mambo ya ajabu kuona kwamba mataifa zaidi ya 40 yote yanashindana na taifa kamoja tu ambako kana bajeti ya hovyo kabisa ya bilioni 66, ambayo ni tatizo pia. Na nisema wazi kwamba Urusi pia ametufundisha jambo Mwakilembe ya kwamba uchumi wa Marekani na uchumi wa Ulaya ni uchumi wa michongo, ni uchumi ambao kwamba kumbe haupo, kumbe ni makaratasi tu, kwa sababu ukiangalia kumbe Marekani chakula chenye hawana, kwa sababu unajua bwana Mwakilembe, vita hivi ya Urusi kuvamia Ukraine ametufungua macho sana, ametufungua akili sana.
Mm. Ndio.
Tumefahamu kwamba kumbe Marekani ni joka la kibisa, ni simba tu wa kuchola ama jogoo asiyewika, kama ninavyokuwa nikisema mwanzo kwamba kumbe wale jamaa hawana kitu, kwa sababu kama sasa hivi wanalalamika kwamba hamna chakula, maanake ni maajabu haya.
Mm.
Unaweza ukaona kwamba eti Marekani taifa kubwa kama lile hawana chakula kweli.
Ndio.
Sasa Tanzania itakuwaje? Kama Marekani chakula hawana Mwakilembe, Tanzania itakuwaje?
Mm.
Kwa hiyo ni mambo ya hovyo pia.
Mhm.
Kwa hiyo ukiangalia pia na hivi ninavyoongea Mwakilembe, Marekani ndio kuna hali imekuwa mbaya, wamemuondolea Urusi vikwazo katika baadhi ya bidhaa. Unaona sasa jinsi walivyo hawa watu. Usimwamini sana mzungu, kwa sababu wale hawa ndugu zangu sio kuamini.
No.
Hivi ninavyoongea wamemuondolea vikwazo Urusi kwenye baadhi ya bidhaa kama vile chakula, gesi, wameshaondoa vikwazo, mbolea, wameshaondoa hivi ninavyoongea na wewe.
Mm. Mm.
Na walimwekea vikwazo.
Mm.
Na hii ni baada ya kuona hali imekuwa mbaya, baada ya kuona inakula kwao, sasa wameondoa vikwazo. Na wengine watafuata pia kuondoa vikwazo. Hii ni zamu kwa zamu, watafuata mmoja badala ya mwingine kuondoa vikwazo ambavyo wamemwekea Urusi, kwa sababu hali ni mbaya.
Mm. Mm.
Na Mwakilembe, hebu sasa tuendelee kidogo.
Mm. Sawa sawa. Hilo tumeliona kwa upande huo, lakini kuna kitu kimoja tena ambacho ulikiongea, labda nikukumbushe kuhusiana na bajeti kubwa na kukaa kujadiliana, watumia pesa nyingi kujadili kifua cha Vladimir Putin. Hili na lenyewe linakaaje kaaje?
Ndio maana Chinua Achebe aliwahi kusema kwamba Mwakilembe, katika ulimwengu wa sasa viongozi ni wachache sana, wamebaki tu wahuni, wanyang'au na wala rushwa na wapigaji.
Eh, ndio. Eh,
Ndio waliobaki hapa duniani. Ndio maana unaona mambo yaendi.
eh,
Hivi Mwakilembe, unaona mambo yaendi kwa sababu hatuna viongozi, tuna manyang'au, wahuni, wala rushwa na wapigaji tu.
eh.
Umoja wa Ulaya na Marekani wamekaa vikao zaidi ya 24, unaambiwa.
Mhm.
Vikao zaidi ya 24 wanamjadili Vladimir Putin.
Mm.
Na kila walipojadili wanafeli, wamekuwa wakiangukia pua, kila walichofanya kinakwama. Kwa sababu Mwakilembe, nisema jana, nikwambia jana, ujasusi wa Putin ni mkubwa.
Mm. Mm.
Putin anafahamu siri za watu wengi.
Ndio.
Anafahamu siri za viongozi wengi, anafahamu siri ya, ndio maana jana Mwakilembe, Putin ndo master, ndo engineer wa ulimwengu.
Yes.
Roho za hii dunia sasa hivi amezishikilia yeye, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba hamuwezi nyie kama mataifa makubwa yenye nguvu duniani G7, wanajiita G7 wao wenyewe, Wamekaa, walikaa Ujerumani na baadaye wakaona Ujerumani hakutoshi, wakaja kukaa Hispania.
Mm. Mm. Eh.
Watu wakubwa kabisa mnakaa mnajadili kifua cha Vladimir Putin, kwamba Vladimir Putin ana kifua sijui ana six pack, mnaita nyewe wakina Mwakilembe huko, umeona? Sasa kama viongozi wakubwa wenye akili zao wanawaza mataifa makubwa, mnakaaje kujadili kifua cha mwanaume mwenzenu?
Mm. Mhm.
Lakini Mwakilembe, unajua wale mataifa yao wengi wana usoga mwingi.
Mm.
Tena akawaambia hivi, sasa kama nyie mnajifanya mnajua kuchunguza kifua changu, vueni na nyie mashati yenu tuone vifua vyenu kama mna vifua.
Eh. Eh.
Wewe Biden, nenda kavue shati huko tuone kifua chako na wewe kama unaweza.
Eh.
Lakini Mwakilembe sema wazi kwamba alisema nyie shida yenu ni kwamba hamwezi vua mashati yenu mkabaki vifua wazi kwa sababu mnakunywa pombe kali mno, hamfanyi mazoezi, mna mitumbo mitumbo tu uzembe huko, na ndio maana akili zimehamia tumboni.
Eh. Mm. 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 Mm.
Sasa kifupi ni kwamba walivyomcheka hivyo, haya wako wapi?
Aha.
Wako wapi sasa? Wako wapi? Huyo aliyekuwa anamcheka hivyo ni nani sasa?
No. No.
Kwa sababu ukiangalia Boris Johnson ama Boris Johnson hivi tunavyoongea yuko wapi?
Eh. Mm.
Ameshatangaza kujiuzuru.
Mhm.
Haya, rais waziri mkuu wa Italy amesema anajiuzuru kwa lazima, lakini rais wa Italy anafanyaje?
Mm.
Anamzuia.
Wako wapi?
Mm.
Maana ndo hao hao. Haya, huyu mwingine anasinziaga sinziaga ovyo, maana anapoteza kumbukumbu huyu. Unajua Mwakilembe, huyu ndugu yangu nani huyu Biden ama sleeping Biden huyu, Huyu jamaa ameshazeeka sana, kuna muda anapoteza kumbukumbu, Hakumbuki kama jana alikuwa anahutubia si wapi huko, amesahau alikuwa amekaa wapi, kabidi wamuelekeze, hana kumbukumbu.
Mm.
Umeona? Haya, huyu mwingine nani huyu wa Ufaransa Macron ameshachanganyikiwa, yeah, kwa sababu hali imekuwa mbaya mno.
Eh,
Hamwezi mkakaa mnajadili kifua cha nani huyu cha nani, kifua cha Vladimir Putin.
eh. Putin.
Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba ni wazi kwamba hawa wameishiwa sera na hawana cha kufanya, na hali imekuwa mbaya, uchumi umewagonga, hawana chakula, usalama umekuwa ni wahovyo, mfumuko wa bei, wamechanganyikiwa, wanatafutana. Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba hawa watu kifupi kwamba na pia niseme hivi Mwakilembe, nikwambia hapo jana kama nakumbuka ya kwamba Umoja wa Ulaya wana shida ya kisaikolojia.
Mm. Mhm. Ndio.
Yaani wamechanganyikiwa fulani hivi hivi ninavyoongea na wewe, wamechanganyikiwa hivi. Na Putin ni mjanja, ameanza kuwashambulia kisaikolojia.
Ndio. Mhm.
Anawashambulia mpaka wanachanganyikiwa. Sasa angalia nani huyu mtoto wa na sasa hivi amevujisha siri za hovyo za mtoto wa Joe Biden.
Mm.
Na sasa hivi amevujisha siri za hovyo za Joe Biden.
Mhm.
Na sasa hivi amevujisha siri za hovyo za Boris Johnson. Na anaendelea kuvujisha siri za viongozi wote ambao ni wajinga ambao hawajitambui.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, hebu tuendelee kidogo hapo, mimi nakusikiliza.
Asante sana. Na hii ishu ya kwanza, kuna ishu kama mbili, labda tuanze kuongelea hii. Kuna ishu ya sanamu la malikia wa Urusi katika mji wa Odessa. Zelensky amesema analivunja alafu anajenga sanamu ya shoga mmoja, sio anaitwa nani, kama hizo kumbukumbu zako ziko vizuri.
Mwakilembe, unajua Ukraine ni moja nchi ambayo ina mashoga wengi sana.
Mm.
Na hata juzi juzi hapa mashoga walisherehekea, nahisi sherehe kubwa ya duniani ya mashoga ilifanyika nchini Ukraine.
Ndio. Mhm.
Kosa kwa katika misingi hiyo ni wazi kwamba lakini atajenga lini? Atajenga lini? Kwa sababu anajengea wapi kwanza?
Eh,
Kwa sababu huo mji anaozungumza wa Odessa uko chini ya Urusi.
ndio.
Sasa yeye anajengea, anataka kujenga sanamu la mashoga wapi? Na nikwambia Mwakilembe, Urusi wanachukia sana mashoga.
Mhm.
Sasa kutumia message moja uone hapa fupi tu ambao wameandika kuhusu mashoga wa Ukraine.
Mm. Mhm.
Ukitaka umkorofishe Urusi ni leta habari za mashoga.
Ndio.
Urusi wanachukia sana mashoga, na ndio maana nchi inapigwa. Sasa jiulize kwa nini wanapigwa? Kwa sababu mashoga wamejaa nchini Ukraine.
Mm.
Mashoga ni wengi mno Mwakilembe nchini Ukraine kuliko taifa lote ile na ya Ulaya Mashariki.
Ndio.
Wengi mno. Sasa hizo habari sina taarifa nazo sana, lakini kwamba nawaza kwamba huyo mtu, huyo Zelensky, huyu Myahudi wa michongo, au mashoga hilo sanamu la mashoga atalijengea wapi?
Eh. Labda habari yenyewe ilivyokaa ni kwanza ni kutoka RT, lakini habari yenyewe inasema rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anafikiria kuvunja sanamu la malkia wa zamani wa dola la Urusi anayejulikana kama Catherine Mkuu au Catherine wa Pili huko katika jiji la Odessa.
Ndio.
Badala ya sanamu hilo, Zelensky atajenga sanamu lingine la mwigizaji wa sinema za utupu porn star ambaye ni shoga wa Marekani aitwaye Bill Harrington. Anasema akiwa malkia wa dola la Urusi 1762 mpaka 1796, Catherine Mkuu ndiye aliazimia kukifanya kijiji cha Odessa kuwa jiji mwaka 1794. Odessa likawa jiji la nne kwa ukubwa katika dola la Urusi na sanamu la Catherine Mkuu likajengwa mwaka 1900. Hata hivyo, sanamu hilo liliondolewa mwaka 1920 na kujengwa tena mwaka 2007. Kwa sasa Odessa ni jiji lililopo mashariki mwa Ukraine ambako wakazi wengi wana asili ya utamaduni wa Urusi. Ndiyo habari namna ilivyo.
Basi kama ni mambo ya Catherine, ni kipindi cha Peter the Great.
Ehe,
Kipindi cha Peter the Great ndo huyo mwanamama alikuwepo, na aliyetoa amri ya kujenga kwa sanamu hilo ilikuwa ni Peter the Great mwenyewe, kama kuenzi na kuweka usawa katika jamii yake kipindi hicho.
ehe, eh, ndiyo.
Mwakilembe, eneo la Odessa, eneo la Mariupol, eneo la Crimea Maeneo yote hayo miaka 1795 mpaka 1800 mpaka 900 yalikuwa ni maeneo ya Urusi.
Mm, mhm, Mm. Mm.
Na Urusi ana ushawishi mkubwa sana katika eneo hilo la Bahari Nyeusi kwa kipindi kirefu.
Mm. Mhm. Ndio.
Sasa huenda Zelensky anahisi kufanya hivyo ni kumkomoa Urusi, sababu kumbuka pia kuna vita vya kiutamaduni sasa hivi, kwa sababu kitu ambacho anakifanya Vladimir Putin kwa sasa ni kuondolea, kufutilia mbali utamaduni wa Ukraine na kurudisha utamaduni wa Urusi wa zamani.
Mm. Na, eh, eh. Na kweli hicho unachokiongea, kwa sababu taarifa inavyoendelea sema mamlaka za Ukraine zinaona ujenzi wa sanamu la shoga na mwigizaji wa sinema za utupu Bill Harrington na kuvunja sanamu la mwanzilishi wa jiji hilo Catherine Mkuu itakuwa ni pigo kwa Urusi.
Na Ni kweli kwa sababu maeneo yote hayo ya Mariupol, Odessa, Crimea, hayo maeneo yote hayo ni maeneo ambayo watu wake wengi wanaongea Kirusi.
Ni kweli unachokiongea. Ehe. Mm. Mm.
Watu wake wengi wanaongea Kirusi.
Ndio.
Na mchakato wa sasa hivi unaofanyika Mwakilembe ni kwamba Urusi yupo katika operation ya kufutilia mbali lugha, kufutilia mbali lugha ya Ukraine, kufutilia mbali utamaduni wa Ukraine na kurudisha utamaduni wa Urusi wa kale hapo mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo hivi vita ni vita vya kila aina, vita vya kisaikolojia nilisema mara ya kwanza, ni vita vya kiuchumi, vita vya kisiasa, propaganda, teknolojia na vita kamili ambavyo vinaenda mpaka sasa hivi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo huenda, lakini sioni mimi anafanyia wapi, kwa sababu sioni anafanyia wapi.
Mm.
Sioni, kwa sababu Odessa sehemu kubwa Odessa iko chini ya Urusi. Anafanyia wapi Mwakilembe?
Kweli. Hapo sasa.
Anafanya akikomboa Odessa, kwa sababu Odessa kuna bandari pia kule. Maana bandari kubwa kuu ya ambayo sasa hivi ni bandari ya Ukraine, ambayo 70% ya uchumi wa Ukraine unategemea bandari hiyo, iko chini ya Urusi.
Yeah. Mm. Mm.
Anafanyia wapi?
Mm.
Anafanyaje kwanza? Unajua huyu jamaa bado amechanganyikiwa hivi.
Mhm.
Unajua hajui kwamba hamuwezi Vladimir Putin, na Putin sio mtu wa kuchekacheka, sio mtu wa vitu, si mtu wa vitendo zaidi, sio mtu wa maneno.
Yeah.
Sasa anafanyia wapi? Huenda anaanza kana mawazo ya kufanya, anafanyaje? Anafanyaje fanyaje yani?
Mhm.
Kwa hiyo ni ndoto za Linata, ni ndoto za mchana, ni mambo yale kama nasema kwamba watu wameathirika kisaikolojia. Vita vya Urusi vimeathiri watu kisaikolojia Ulaya nzima na Marekani kwa ujumla.
Ndio.
Mwakilembe, hujasahau kitu hapo?
Hapana, hapa nashukuru mkuu.
Uko vizuri?
Niko vizuri, asante sana kwa kuwa pamoja nami hapa.
Basi mimi yangu ni hayo tu. Labda tu kwa kuongezea watu ni kwamba umebaki miji miwili muhimu.
Sawa sawa. Ndio.
Tayari eneo lote la Donbass liwe chini ya vikosi vya Vladimir Putin, na tayari vikosi vingine vya wanajeshi wasiopungua 60 tayari vimesogezwa karibu kwenda kuongeza nguvu.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini pia vile vile watu wafahamu kwamba Marekani amelegeza vikwazo dhidi ya